Niwapongeze sana wanafunzi, hasa wahitimu, na sasa tunawakaribisha kwenye sekta ya afya. Sisi kama Wizara ya Afya, watumishi wote wanaomaliza kwenye sekta ya afya tuna wajibu mkubwa wa kuwagaidi, kuwajenga na kuhakikisha mnaenda kutoa huduma iliyo bora. Sasa kwa wanafunzi, ameongea vizuri sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wito mkubwa kama wizara, tunaomba mkazingatie maadili na miiko ya kazi. Hilo ni eneo muhimu sana kwetu sisi wahitimu. Nadhani mmekuwa mkisikia kwenye vyombo vya habari matukio mbalimbali ambayo hayaridhishi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wahitimu kwamba tunapofika huko, tutakapokuja tukiwapangia majukumu, basi tukayatekeleze majukumu kwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi zetu. Tuhakikishe tuwahudumie wananchi kwa kujali utu, heshima pamoja na upendo. Ndugu washiriki na meza kuu, nimesikia kwamba wamemaliza wanafunzi 138 na mkuu wa chuo amesema chuo chetu bado kichanga, lakini kwa jinsi ninavyoona mwenendo wa chuo unavyoenda huwezi ukafananisha na vyuo vikongwe, na pengine kinafanya vizuri kuliko hata vile vyuo vikongwe.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo sisi Wizara ya Afya tunatambua juhudi za sekta binafsi katika kutengeneza watumishi katika sekta ya afya. Na kwa sasa hivi idadi ya watumishi katika sekta ya afya bado iko chini, kwa maana ya wale ambao tumewaajiri tuna idadi ya watumishi kwa asilimia 34. Kwa hiyo na kipaumbele kwa sasa ni ajira. Serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye kujenga, kutengeneza miundombinu na kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba na madawa.
Director of Quality Assurance, Ministry of Health. Welcome to the third graduation ceremony for Santa Maria College of Health and Allied Science for Diploma in Clinical Medicine and Pharmaceutical Science Cadre. The college is honored for your acceptance and willingness after being asked to be the guest of honor for this special occasion. You are warmly welcome. Your Honor, Santa Maria College is still a young institution among many health training institutions in Tanzania. The institute offers two programs, pharmaceutical science and clinical medicine. All are 3 years courses. However, even though it is still young and growing, the college had employed competent and skilled tutors who are able to provide knowledge and skills acceptable and acknowledged by both stakeholders, NACTE, NACTVET, and the Ministry of Health. All tutors are periodically undergo competence-based education training courses, CBET, organized by and directed by NACTVET trainers. This hand-on skill courses enable the tutors to provide and deliver competence-based tutorial to students. Therefore, the college is confident that all graduates are adequately equipped with knowledge and skills and they are ready to go out to serve Tanzanian communities. Staff Development Program. Your Honor, the college has short and long term staff development plan. The short plan is to ensure that all technical staff undergo competence-based training, which is offered by NACTVET officials. Last year, all 17 staff attended the training in October 2022, and this year a proposed plan is for CBET training to be undertaken before end of this academic year.
Niwapongeze walimu. Ukiona mwanafunzi ana graduate, ujue mwalimu alisimama badala ya mzazi. Tuwapigie makofi walimu. Santa Maria oye! Mimi langu labda niwaambie, mimi nimeishi na nyinyi mtaani.
Naomba niwasisitize, Santa Maria ni chuo tofauti na vyuo vingine. Hata wanafunzi wake mnaona wanavyopendeza, eh? Kwa kweli nawashukuru sana walimu Santa Maria, lakini pia naishukuru bodi pamoja na mkuu wa chuo kwa kusimamia leo hii mnamaliza, mnaenda kuishi na wananchi. Nachoweza kuambia maadili. Hebu tuseme wote maadili. Inatakiwa ukisimama mahali unamhudumia mwananchi, mtu aulize huyu daktari msaidizi amesomea chuo gani? Maadili ya kazi. Lakini pia wewe famasia na daktari, huo ni wito. Naomba usiende ukabadilisha tabia, maana wengine shuleni tunakuwa na nidhamu, lakini tukifika makazini tunakuwa mbogo. Naombeni sana madaktari wasaidizi na watu wa madawa kwenye maadili, jinsi ya kumhudumia mwanadamu. Mwanadamu ana matatizo mengi. Kwa wewe daktari, mgonjwa anaweza akakutukana kwa sababu anasikia maumivu. Mgonjwa anaweza akakusonya, mgonjwa anaweza akasema lolote. Sasa usipokuwa na wito, unaweza ukakasirika ukaacha kumhudumia. Ndio maana nawaomba sana madaktari wasaidizi pamoja na watu wa madawa, tukawe na mema.
Jina langu naitwa Lazarus Sanosisio Mwakiposa, mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni na makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mtaa mkoa wa Dar es Salaam. Leo nilikuwa kwenye mahafali pamoja na wanafunzi waliomaliza mwaka huu, wanafunzi wa famasia pamoja na udaktari ambao wamemaliza mwaka huu. Kubwa kabisa kwa wanafunzi hawa waliomaliza mwaka huu wa famasia pamoja na udaktari, naomba maadili. Wamemaliza chuo, wanakwenda kufanya kazi na Watanzania. Tunaomba wakawe na nidhamu ya kazi, lakini kikubwa kuwa na maadili ya Kitanzania. Mara nyingi sana mgonjwa anapoumwa anaweza akajibu vibaya daktari, anaweza akamtukana daktari. Sio kwamba anapenda, ni maumivu anayoyapata. Kwa hiyo madaktari wakavumilie. Udaktari ni wito, wakavumilie, waelewe kabisa mgonjwa huyu hawezi kunijibu vibaya akiwa mzima, ananijibu vibaya kwa sababu anaumwa, anapata maumivu makali.